Hiyo nguo uliyovaa leo hujapendeza, utasikia kama nilivyomwambia, hiyo nguo haijakupendeza. Anarudi tena, akirudi tena anaanza kugombana nao mpaka umwambie kwamba zimependeza. Ameanza ugomvi yeye na nguo zake nini. So always the life is about the battle. Kwa hiyo ukishindwa kukubaliana na changamoto ya vile vitu, utasema huyu mtu ana shida ya nini? Afya ya akili. Jambo lingine kuhusiana mtu akisha, wengine wanafika mahali wanakuwa na substitute, anabidi anywe pombe nyingi sana, awe na kunywa mapombe mengi ili kuweza kurowaza akili yake. Huyu tayari tunasema ameshaanza kupata tatizo la afya ya akili. Namba nyingine, mabadiliko ya ngono. Kuna mtu anasema sisikii kufanya tendo la ngono. Mimi asubuhi nilikuwa namwambia wanaume mtafute pesa, kwa sababu mwanaume yeye hivi vitu ni so psychological, sawa eh? Na so emotion. Hakuna mwanaume aliye na shida ya nguvu za kiume, ila wanaume tuna shida ya pesa, si ndio eh? Pesa zikishakuwepo hapa na nguvu za kiume automatically zinafanyaje? Zinakuja. Lakini wewe hapo huko kule unaulizwa kwamba unajua mtoto school fees, unajua hivi, unajua hivi, automatically psychological mwanaume anafanyaje? Anapotea kabisa. Kwa hiyo tunasema ukishaanza kuona kwamba una dalili hizi, yote ni tatizo. Hasira nyingi, uadui au vurugu. Eh? Kuna mtu anakuwa na hasira. Eh? Yaani ukifika tu jamaa mchukie, hiyo unaanza kusema hivi bosi leo kilichokwaza nini? Unaona? Kumbe ukichunguza bosi wako labda afya ya akili haipo. Au hata kule nyumbani unaweza kusema ah, mama fulani.